Mimi nataka nijue hii ni timu ya maendeleo, kwa sababu Kenya viongozi ni aina mbili. Iko timu ngapi? Timu ngapi? Timu moja ni hii ya kusukuma stima na maji na kusimama na wananchi through empowerment na kutafuta barabara na kutafuta suluhu ya mambo ya wanyamapori na mashamba. Hiyo ni timu moja, na tunaongozwa na kamanda wetu Rais William Arap Ruto, na mimi nikiwa pale. Tuendelee kukaa chonjo namna hiyo, kusukuma maendeleo ya Kenya bila ubaguzi, bila kutenga sehemu zingine, vile watu wengine viongozi wakumbavu walikuwa hapa wanajaribu kutisha nyinyi ati ya kwamba kwa sababu hakukupiga kura, sijui kura haikupigwa, haikutosha, ati mtengwe na msipate maendeleo. Mnakubali kutengwa nyinyi? Kenya ni moja, si moja? Rais Ruto amenituma hapa niwaambie watu ya Taita Taveta, hamutabaguliwa tena, hamtabaki nyuma tena, mutapata haki yenu ya maendeleo kama sehemu zingine za Kenya. Tuendelee tusiendelee? Niseme nisiseme? Umeona wale wengine, watu wa ukabila, watu wa kubagua watu, watu wa kubagua sehemu zingine, walikuja hapa, aongei mambo ya barabara, aongei mambo ya maji, aongei mambo ya stima. Kazi yake ni kabila hii na kabila ile, na watu wetu na wasio watu wetu. Hao viongozi tunawakemea na tunawaambia wakati wenu katika uongozi umekwisha. Kenya imebadilika, wananchi wa Kenya wanataka kuishi kwa amani na kuishi kwa umoja. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hapa Taita Taveta mnaishi makabila mbalimbali kwa amani. Muendelee kuishi kwa amani, msidhulumu wenzenu, mukae kwa amani. Mwenye alitangulia amkaribishe mwenye alikuja baadaye, na muheshimiane, kwa sababu hii ni nchi yetu. Na mahali mtu amepata kazi, mahali mtu amepata biashara, mahali mtu amepata boma, hapo ndio kwao. Si kuna Wataita wanaishi nje ya Taita? Mahali wamepata makao, huko ndio kwao hao Wataita. Wale wengine ambao hawakuzaliwa hapa Taita, ambao wamepata kazi hapa, wamepata mabibi hapa, wamepata makao hapa, pia huku ndio kwao.